Naam, karibu sana mtazamaji na asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Tuanze na taarifa kuu ya jioni hii ambapo muungano wa chama cha walimu wa shule za upili nchini yani KUPPET umesitisha mgomo wao kufuatia mazungumzo na mwajiri wao TSC. Akizungumza jijini Nairobi, katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori amesisitiza kuwa baadhi ya malalamishi yao sasa yameshughulikiwa. Pia amesema wazo hilo limefuatia wasiwasi ulioibuka kote nchini hii leo. Mtazamaji, ni taarifa kuu ambayo imejiri jioni hii, tunaiandaa na tutakuletea kwa ukamilifu muda usiokuwa mrefu. Kwingineko, ukosefu wa walimu shuleni umesababisha baadhi ya shule za upili katika maeneo tofauti nchini kufungwa mapema hii leo baada ya wanafunzi kuzua rabsha wakilalamikia kukosa mafunzo. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya mgomo wa walimu wa shule za upili na sekondari msingi kuingia juma la pili hii leo. Muungano wa KUPPET umesisitiza kuwa hawatarejea darasani hadi pale madai yao yatatimizwa na serikali. Hivi sasa wakiwa wameafikiana kwamba watarudi darasani. Tupate taarifa hiyo tuliyokuwa tumekuandalia awali.
Jumatatu asubuhi katika shule ya upili ya wavulana ya Jomo Kenyatta na shule jirani ya wasichana ya Jomo Kenyatta kaunti ya Nakuru, wanafunzi waliabiri magari haya ya uchukuzi majuma matatu tu baada ya kufungua kwa muhula wa tatu.
Tulipata ujumbe kutoka kwa mwakilishi wa walimu wa kidato cha kwanza, akatuambia kama wazazi twende tuchukue aidha watoto ama watoto watakuwa wanakuja nyumbani.
Wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu katika shule hizo mbili walielekezwa kurejea nyumbani, huku wale wa kidato cha nne wakisalia ili kujitayarisha zaidi kwa mtihani wa kitaifa.
Mheshimiwa Rais pamoja na mawaziri na waziri ambaye anashughulikia masuala ya elimu, tuwashughulikieni walimu wetu.
Katika kaunti ya Kiambu, shule ya upili ya Githiga pia imefungwa baada ya wanafunzi kugoma usiku wa kuamkia leo. Hata hivyo, walimu chini ya muungano wa KUPPET tawi la Kericho wamesisitiza kuwa hawatarejea darasani hadi pale tume ya kuajiri walimu TSC itabadilisha sheria za kuwapandisha ngazi walimu na kuajiriwa kwa walimu wa sekondari msingi kama wafanyikazi wa kudumu.
We are saying no to stagnation. Tunauliza kwani ni 15 years ni ndoa?
Wenzao kutoka kaunti ya Siaya na Bondo pia walifanya maandamano ya amani, sasa wakizitaka taasisi za mafunzo ya walimu kufungwa.
The principals of institutions who are still holding schools. KUPPET is not responsible for whatever is going to happen in those institutions.
Nao wanafunzi wa chuo kikuu cha Machakos wameapa kufanya maandamano dhidi ya serikali wakipinga mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu na kutaka mfumo wa hapo awali kuendelea kutumika.
We shall still stand firm against the new funding model. We have tried our issues to be addressed, mentioning the best that can make the system work, but then no one listens to us.
Ken Gachuhi, KTN News.
Kwingineko, usafiri ulitatizika katika uwanja wa ndege wa